ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ista'inu bis-sabri was-salah. Tunarudisha shukrani kwa Allah kwa kutupatia nafasi nyingine bado tukiwa hai katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na ukumbusho wangu wa leo kwenu watazamaji wetu wapendwa watukufu ni kosa au tatizo kubwa ambalo linapatikana miongoni mwetu, nalo ni tatizo la kufunga na kutosimamisha swala, huku tukiwa tuna madai kwamba swala ni nguzo kivyake, funga ni nguzo kivyake. Kwa hivyo mimi nitahesabiwa kwa funga niliyofunga, kwa hivyo nitapata point hapa, nitapata maksi na nitakosa maksi za kutoswali. Kama katika mtihani wanavyosema kuna maswali yale ambayo utakosa, kuna maswali ambayo utapata, na huenda yale maswali uliyoyapata ni mengi kuliko uliyoyakosa. Kwa hivyo ikiwa umekosa maswali mawili umepata 25, wewe una A. Kwa hivyo wakasawazisha, wakafananisha na max. Lakini tufananishe vile vile na mtihani. Mtihani umeletewa karatasi, unaambiwa swali kadhaa, tuseme swali la kwanza ni lazima. Kwa yule ambaye hatofanya swali la kwanza basi amefeli. Kwa hivyo mimi nikajibu swali la pili, swali la tatu, swali la nne, swali la tano. Swali la pili nikapata 18, swali la tatu nikapata 19, swali la nne nikapata 20, swali la tano nikapata 16. Hizi ukizijumulisha ni maksi 70 na 70 na bado wewe uko katika A minus au B plus katika 100. Umekosa 20 za mwanzo lakini umepata. Lakini umekosa kufuata agizo. Agizo ulopatiwa liloandikwa pale mwanzo, swali la kwanza ni lazima. Ukikosa kufanya swali la kwanza umefeli. Kwa hivyo hii max, mbali na kwamba max zako zinaweza kuwa ni 72, lakini mtihani huu umefeli kwa sababu hukufanya swali la kwanza. Ndiyo mfano na swala. Mtume wa Allah sallallahu, hadithi ya Abi Hurairata radhiyallahu anhu imenukuliwa na Imam At-Tirmidhi, Imam An-Nasai, Imam Ahmad katika vitabu vyao vya hadithi, na Sheikh Ahmad Shakir anasema ni hadithi hasan, na Sheikh Al-Albani anasema ya kwamba ni hadithi iliyo sahihi. Ala kulli hal, hasan ni hadithi nzuri. Kwa hivyo inatakiwa utendakazi wake unakuwa ni sawa. Sasa anasema jambo la kwanza miongoni mwa amali hii, inna awwala ma yuhasabu al-abd yawm al-qiyama min amalihi salatahu, jambo la kwanza ambalo atahesabiwa mja siku ya kiyama katika amali zake, yani majukumu ya kidini, ni sala, swala yake. Ikiwa swala yake iko sawa, swala yake iko sawa, huyu amefaulu na anjaha, amefaulu, aflaha wa anjaha, amefaulu na akafaulu, amepita yani. Lakini Ikiwa swala yake haiko sawa, basi huyu khaba wa khasira, yani ameswali lakini swala yake iko chini, khaba, amefeli na amehasirika. Sasa ikiwa mwenye kuswali kwa sababu swala haiko sawa za faradhi amefeli na kukhasirika, seuze yule ambaye haswali kabisa. Na Allah kwa rahma yake kututakia sisi mema na kheri, tuwe ni wenye kunali saada kesho akhera. Anasema ikiwa kutakuwa na mapungufu katika sala yake, atawaambia malaika, tizameni mja wangu ana sala za sunna, swala za sunna. Ikiwa una sala za sunna zitajaliza katika swala ya faradhi, ipelekwe kwa Allah ikiwa swala yako ya faradhi imekamilika kwa sababu ya zile sala za sunna. Ikiwa hatuna swala za faradhi, kweli tutakuwa na swala za sunna? Kwa hivyo amali ya kwanza ambayo ni lazima kwa kila Muislamu kuitekeleza, na ndiyo tofauti yetu na wasiokuwa sisi, ni sala. Man tarakaha faqad kafara, mwenye kuiacha sala amekufuru. Kwa hivyo ni muhimu jamani, wakati huu tuko katika funga, tunafunga tuwe tunaswali, ili ibada hizi mbili zipeleke kwa Allah zikiwa zimekamilika. Tusiende mbele ya Allah tukajuta kwa sababu amali nyingine zote zimekunjwa kunjwa zikatupwa katika nyuso zetu kwa sababu ya kukosa swala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao wameingiliwa na Ramadhani wakaanza kuswali, wa Allah awapatie hima na uwezo wa kuweza kuendelea hata baada ya Ramadhani. Na wale ambao hawajaingia katika sala, Allah awasahilishie wawe ni wenye kufunga Ramadhani na kufunga na kuswali Ramadhani na kuswali baada ya Ramadhani. Na wale ambao walikuwa wameingiliwa na Ramadhani wakiwa wako katika sala, katika Ramadhani wako katika sala, Allah awapatie istiqama ya kuweza kuendelea na sala hata baada ya Ramadhani mpaka kuaga dunia kwetu sisi. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.